Afisa mmoja wa polisi wa akiba ameuawa na bunduki yake kuibwa katika uvamizi wa hivi punde na mifugo wasiopungua 200 wakiibwa katika eneo la Siambu, Samburu Magharibi.
Na maafisa huyo aliuawa kwenye makabiliano baina yao na majangili waliowavamia wafugaji waliokuwa malishoni.
Na Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Ni eneo la Malaso, Samburu Magharibi kulikotokea na mauaji hayo ya polisi wa akiba kuibwa kwa bunduki yake kabla majangili hao wawizi wa mifugo kutoweka na mifugo 200.
Leo maadui walikuwa wengi, hata ndio wakashinda NPR sababu walikuwa wengi, na ng'ombe zilikuwa hapo ni zaidi ya ng'ombe 200. Mimi nilikuwa kwa shamba, walikuwa wanakula nyasi hapo, wakaanza kuvetiana na watu, wakapigana na watu, wakapigana na watu, wakamuua hiyo mtu mmoja wa NPR.
Wakazi sasa wanamtaka Rais William Ruto kama mrejeshi mkuu wa majeshi ya Kenya kuamrisha operesheni hiyo kuendeshwa na majeshi ya KDF pekee ili kurejesha amani na utulivu maeneo hayo.
Nataka kuambia rais kwamba hii operation ya jeshi na polisi inaleta confusion. Yafaa kabisa kabisa waashiwe operation, waashiwe KDF.
Hayo yakijiri, wabunge waliohudhuria sherehe ya shukurani ya mwakilishi wa kina mama kaunti hii wamekashifu mauaji hayo na kuzorota kwa usalama licha ya operesheni inayoendelea.
Rais wetu, sisi tunajua kwamba wewe unapenda Wasamburu na tunajua hata ulijaribu kuleta jeshi, umetupatia pia hata NPRs, lakini we need to do more than that ili tuweze kusimamisha maafa ya kila siku ambaye sisi tunapata kama wakaaji wa Samburu.
Tunaona serikali wakifanya juhudi, lakini ile juhudi ambayo iko sasa haitoshi, na tunaomba serikali kuongeza juhudi ya kuletea amani watu wetu.
Tunaomba watu wa Samburu na tuombe serikali yetu itusaidie kwa mambo ya usalama.
Mtu anaamuka amefuga ng'ombe yake miaka kadhaa, wao wanakuja kusanya siku moja ni kama ya kwako.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula aliyekuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo amewahakikishia wenyeji kujitolea kwa serikali kuwakabili majangili hao ili kurejesha utulivu na amani.
Rais wetu William Samoei Ruto amesema vile ameanza kucharaza majambazi na zile vikosi maalum ambavyo ametuma Waziri Kindiki kuja kutembea, atahakikisha mtoto wa Msamburu, mwananchi wa Samburu anaishi kwa amani kama Wakenya wengine mahali pengine.
Kadhalika, Wetangula ameutaka upinzani kukumbatia mazungumzo ilivyoashiria pasi kuwa na msimamo ya kulenga kurejea barabarani.
Tatizo lolote tutatatua sio kwa maandamano na kuvaa sufuria kwa kichwa, tutatatua kwa kuzungumza. Na kama spika tumesema bipartisan discussions zitafanyika bunge. Nitawapatia nafasi yote na facilities za bunge zote ili timu ya Kenya Kwanza na ya Azimio waangazie yale mambo ambayo yamekubalika, waongee ili nchi yetu iwe na amani ya kudumu.
Cheche za viongozi hao zinavyorindima, wanachoshinikiza wakazi hapa ni kuimarishwa kwa usalama na kuzikwa kwa kadhia hiyo kwenye kaburi la sahau. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.